Tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 1986 alizaliwa Mathayo Rafael ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye amefariki tarehe 14 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Sababu ambazo imepelekea kifo chake ni baada ya yeye kuwa na ugomvi na ndugu yake ambaye anajulikana kwa jina la Isaya, ambao inaelezwa kwamba Isaya huyu ambaye ni ndugu yake, kwa maana kwamba kakake mkubwa, alikuwa na wivu kwa sababu ndugu yake huyu Mathayo alikuwa na maendeleo, jambo ambalo Isaya alikuwa na visa vya muda mrefu na ndugu yake huyo, ambapo siku hiyo ya tarehe 14 majira ya saa 1:30 asubuhi Isaya alikutana na ndugu yake Mathayo, akieleza kwamba Mathayo yeye ni dereva wa bodaboda, alikuwa ametoka kumpeleka mteja, lakini alipokutana na ndugu yake huyo Isaya, Isaya alikuwa amebeba kisu, ambapo alianza kumshambulia ndugu yake, alimchoma kisu cha moyo na kisha Mathayo akaanguka chini, papo hapo akafariki dunia. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 18. Amepumzishwa katika nyumba ya milele ambapo hataonekana tena katika ulimwengu huu Mathayo, ambaye inaelezwa kwamba alikuwa ni kijana hodari, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa mujibu wa watu ambao alikuwa anaishi nao, wanasema kwamba wamepoteza mtu ambaye alikuwa ni nguvu kazi na alikuwa anasaidia jamii yake, licha ya kwamba kulikuwa na migogoro mbalimbali katika familia ambayo ndiyo imepelekea haya yote.
Vijana wetu ni watoto wetu tuliowazaa. Kama ni kutubu, tutubu katika haki na kweli, maana hakuna hata mmoja ambaye hajatenda uovu. Tukijaribu kuangalia matukio yanayoendelea mahali hapa ya vijana tuliowazaa, ni ukweli ninafikiri kusema kwamba ni watoto wetu. Muda kama miezi mitatu, kuna vijana tunaowafahamu ni majirani zetu, walimpiga kijana mmoja hapa, na baada ya hapo walikamatwa wakapelekwa mahakamani, lakini baada ya muda tunawaona mtaani. Yesu asifiwe. Tunawaona mtaani. Huku mtaani wanapokaa ndipo uharibifu unapotokea. Je, mimi ambaye ni balozi nimekuwa sababu ya kwamba nimemkamata huyu na amekamatwa kwa siku hiyo na akapelekwa. Wewe unapokazana kwamba labda tutauondoa uharibifu kwa namna hii, lakini siku hazijapita mbili tatu, yule mhalifu utakuwa unakutana naye njiani, atakuwa anakuangaliaje? Mtakuwa mnaonanaje? Na nguvu zako kama kiongozi ulizotumia, ni nini ambacho kitakuwa faida kwako? Kwa sababu ametoka, mnakutana, uadui umezidi, anakupisha kabisa, hata hakusalimii. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba maisha yetu pia yako hatarini kwa ajili ya vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yako hatarini kwa ajili ya vijana wetu. Swala la msingi, kila mmoja wa kike kwa wa kiume, watoto wa kike nao wako huko huko kwenye kundi la vijana, si wote bali ni wachache. Wanatoka ndio wanaotumwa kwenda kwenye nyumba za watu, wanaenda kugonga milango ili isisikike sauti ya kiume. Mlango unafunguliwa ukijua ni mwanamke mwenzako amekugongea, na ndipo wale watakapo kuvamia humo ndani. Ni ukweli kwamba nikisema toba, inahitajika toba ya kweli. Tunamhitaji Mungu wa kweli, Mungu ambaye atatusaidia katika kizazi chetu. Yesu asifiwe. Sipendi kuwa na mengi sana, maana wameshaongea, lakini ni muombe kila mmoja aliyeguswa na msiba wa Mathayo. Hebu sema neno moja kwa Mungu, na Mungu atatusaidia wamama, vijana, watoto na kila mmoja, badiliko litakuwepo. Amen.
Lakini tunamhitaji Mungu sana. Hakuna anayejua siku yake. Hata Mathayo hakujua, ujue. Hakujua kweli. Imetokea tu. Maana angejua pengine angekimbia. Pengine angeenda kujificha. Hakuna anayejua. Hakuna. Tunamhitaji Mungu sana atusaidie. Mungu atutie nguvu mwenyewe, atuvushe. Kipindi hiki ni kipindi kigumu, ni kipindi kibaya sana kwa matukio mengi yanayotokea katika mkoa wetu wa Arusha. Serikali haiwezi yenyewe, lakini tunamhitaji Mungu atusaidie.
Mathayo Sifaeli Sablak alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 7 1986 katika kijiji cha Sama Moivo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, hospitali ya Mount Meru, akiwa mtoto wa pili katika familia ya mzee Sifaeli Sablaki. Marehemu Mathayo alifariki mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 2024 saa 1:30 asubuhi.
Nazungumza kama mtu niliyemfahamu kwa karibu, kwa sababu tumekuwa wote majirani. Atakayemzungumzia Mathayo, sidhani kama kuna watu wataongea maneno matatu au manne tofauti. Kila mtu atamzungumzia Mathayo kwa maana ya kwamba alikuwa ni mkarimu, ni mwema sana kuliko, yani ile sifa ya ujana kwake yeye ilikuwa haipo. Alikuwa ni mtu mwema sana, yani ni mtu mzima kuliko umri wake, naweza kusema hivyo. Kiukweli tumepoteza nguvu kazi ya taifa la eneo tulilopo. Alikuwa anashirikiana na watu wa rika zote. Alikuwa akiheshimu wakubwa, wazee na hata watoto. Ndio maana napata wakati mgumu sana kumzungumzia. Samahanini kwa kusimama mbele yenu kama kiongozi na kuwa hivi. Naomba Mungu azidi kututia nguvu. Nilimshuhudia Mathayo. Kwa bahati mbaya, mama anapopigiwa simu ya kwenda kumwangalia kijana aliyejeruhiwa kwa kuchomwa na kisu, niliambatana naye. Tulikuwa ni mashuhuda wa kwanza kabisa kumkuta Mathayo akiwa amelala. Imetuumiza moyo kwa kweli. Nimejitahidi kujikaza sana. Bora ingekuwa ni mtu ambaye simfahamu, ninaenda kwenye msiba wa kijana nisiyemjua, lakini Mathayo nimemfahamu sana. Yaani kiukweli inanipa wakati mgumu, lakini tunamwomba Mungu atutie nguvu. Viongozi wangu, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa balozi na mwenyekiti, viongozi wa kanisa, familia, ndugu, jamaa na marafiki mlio kuja kumsindikiza na tupumzishe ndugu yetu Mathayo. Naomba niseme neno moja. Kama viongozi na kama jamii, tuna wajibu mkubwa sana wa kutokomeza uhalifu, kwa sababu aliyefanya kitendo cha ambacho leo tumekusanyika kwa sababu hiyo sio mtu baki kwa Mathayo, ni ndugu yake wa kuzaliwa naye, ambapo wengi wamefananisha tukio hili la Kaini na Abel. Usalama wetu uko wapi? Jamii yetu inaokoka vipi? Kwa sababu damu tayari imeshamwagika ya mtu, haijalishi ni ndugu, lakini tuna wajibu mkubwa sana wa kulia na kutubu na kuomba sana toba kwa Mwenyezi Mungu aturehemu, kwa sababu hata sisi hatupo salama. Tusione kwamba imetokea kwenye familia ya Mathayo au ukoo wa Mathayo. Kizazi cha Kaini na Abel labda ni kizazi cha miaka 1000 iliyopita, lakini kilichojirudia hakina tofauti. Ni imekuta tu kwa Mathayo na ndugu yake Isaya, lakini historia ni ile ile ya Kaini na Abel. Labda niombe kama jamii, kuna vitu tunapaswa kuvikemea, lakini tunavifumbia macho. Ikifika mahali tusiweke undugu au tusiweke huyu anafaa zaidi ya mwingine. Hakuna aliye bora kuliko mwenzake, wote tupo sawa machoni pa Bwana. Na hata ingekuwa hivi, Mungu basi angechagua Isaya azaliwe na mama mwingine na Mathayo azaliwe na mama mwingine, lakini Mungu aliweza ili utukufu wake, na leo tunakusanyika hapa ili tujue pia Mungu ni mweza wa yote. Ameweza kuyaruhusu haya kwa sababu alijua familia ya Mathayo pengine ita overcome hili. Vipi kuhusu familia nyingine ikijitokea hivi? Tutakuwa hatuna salama. Ombi langu kwenu kama ndugu wanajamii wa kata ya Moivo, tukemee inapobidi, tufanye inalowezekana, tusifichie maovu, tusifumbie mambo ambayo yanakuja kugharimu baadaye uhai wa watu wengine. Nawaomba sana. Baada ya kusema hayo,
Kaka yetu na mwenyekiti wetu Mathayo, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, na kama ulijua tuna kama masaa 10 lazima tukutane kwa siku, alafu pia lazima tubadilishane mawazo. Ilikuwa ni haraka sana na ni vigumu sana kuamini kama kaka yetu kalala hapa ataamka. Ni kijana alikuwa na vision, alikuwa pia ni mpambanaji, Alikuwa pia ni kiongozi, anaweza kusimama na kutuambia kitu gani tufanye, na kutokana na uongozi wake kuna mahali pia tumefika, na katika pia kupambana huko tukaona pia sio vyema tukaacha ile jambo liende hivi hivi. Tukasema tuna rambirambi tulikusanya kwa marafiki zetu pamoja na wateja wetu wa bodaboda, marafiki wa City Garden na wateja wetu wa bodaboda. Tukaona lakini kwa sababu tunaelekea hii ni midterm, tunaenda karibia kuanza, binti yetu atarudi shuleni muda sio mrefu. Tukasema hiyo rambirambi moja kwa moja tutaielekeza moja kwa moja kwa ajili ya mtoto wetu, binti yetu, kwa ajili kipindi atakaporudi shuleni au ana sehemu gani pa kuanzia, kwa sababu nguzo yake kubwa imeshaondoka. Tukasema kama sisi vijana tunabaki na tunaendesha bodaboda, tuna familia, tunajua ni kipindi gani kigumu tunaelekea. Tukasema taratibu zetu tutazielekeza moja kwa moja kwa atakayokuwa anamlea mtoto, na tukasema tutaleta kwa ajili ya matumizi ya kipindi hichi cha mazishi.
Na Mungu mwenyewe tunamshukuru sana, kwa sababu ingeweza kutokea na kingine. Tunasikia huyu anaua, wananchi wenye hasira kali wanakuja nao wanaua. Inakuwa kitu jumlisha na kitu kibaya. Kwa hiyo Mungu naye alisimama kutetea jambo hili. Wapendwa, poleni sana na tunashukuru sana. Mungu aendelee kuwapa ujasiri na moyo wa kusaidiana katika matukio ya nyakati za mwisho. Haya matukio mwenzangu amesema hapa, mtoto wake akasema yalianza pale Edeni. Nilipokuwa natoa taarifa, rafiki yangu akaniambia usishangae dada, yalianza pale Edeni. Hii roho ya Kaini ipo. Mnasikia? Usije ukaseme ni pale kwa mama nani, kwa mama. Hapana, ipo duniani. Ipo kila mahali, inafanya kazi. Shetani anasimama nayo kujenga ufalme wake. Kwa hiyo sisi wa Kristo tunatakiwa tusimame imara kupingana nayo, kuomba Mungu wa mama. Wa mama, kuna vikundi vya wamama waombolezaji. Kama hamjaanza katika usharika huu, anzeni hata watatu hata wanne. Inatakiwa wamama sasa hivi waomboleze kwa machozi kwa ajili ya hii roho. We unamwona huyu kalala hapa, yaani chuki zilizoko katika familia sasa hivi. Ndugu anataka ardhi ipasuke uingie huko akufukie, wala sio kuchukua chochote chochote. Kile kitu kilichoko hapa, wivu ulioko hapa, kiburi kilichoko hapa, umimi ulioko hapa. Yaani ndugu yako anakuangalia hivi, ndugu yangu wewe acha tu, kama sio Mungu. Anataka ardhi ipasuke akuingize hapo, akufukie mwenyewe kimya kimya. Lakini Mungu anatutetea. Na haya ni mambo yanayotokea. Letu sisi ni kujipa moyo. Wamama ninawaomba, hata ukiwa hapo jikoni, omba tu Mungu. Nyakati hizi ni za kumwomba Mungu, sio hivi kwa machozi. Anzeni vikundi katika jumuiya mahali popote. Hata ukifika pale sokoni, mama omba kwa ajili ya watoto. Wamama nyie ndio wazazi, ndio mliozaa, ndio mliebeba. Haya matumbo yanakatakata hapa, unaona wengine wanafika hapa wanalia, ni kizazi kinakatakata kule watoto wanakopita. Hatuna amani. Msituone hapa tuko hapa, hatuna amani wa mama. Hujui watoto wako unawaacha wapi? Hawapendani, upendo umetoweka. Siku za mwisho limeandikwa maandiko, upendo utatoweka na umeshatoweka. Sasa mama unafanya kazi gani? Kazi kwako mama wa usharika huu, kazi kwako mama uliofika mahali hapa, ingia katika maombi. Lingine la zaidi, namshukuru mdogo wangu. Tulipokuwa tunaongea na wenzangu, akaniambia huyu dada yetu Sara, huyu sio mwanamke kama sisi, huyu ni mwanaume. Unasikia eh? Huyu ni mwanaume kwa tabia zake za uvumilivu alivyoonyesha tangu mwanzo tukiwa watoto.
Kwa jina mimi naitwa Achi Urio. Kwa kweli sisi tulisikia alikuwa ametoka, yeye alikuwa anatoka kwenda kijiweni kubeba abiria, lakini inavyosemekana na jirani zake pale wa karibu, alitoka akaenda kumwambia kaka yake, ndizi yako imeangukia bati langu. Sasa kutokana na kumwambia ndizi imeangukia bati langu, akachukua kisu na kumchoma. Sasa katika kutaka kupata msaada haraka, Akawa na kama anataka kukimbia Mathayo, ndo akadondoka chini na kupoteza maisha. Ni kweli wanasema kwamba kwenye matukio ya kuuana ni ugomvi wa kugombea ardhi. Walikuwa wanagombania ardhi, na pia mbali na ardhi walishakuwa na ugomvi wa toka siku nyingi, mpaka kaka yake kummwagia petroli na kumchomea ndani, lakini Mungu sio Asmani, alitoka salama.
Limetugusa vibaya sana, yani tunauma roho, roho inauma kwa sababu ndugu kwa ndugu wakifanyana vitu kama hivi inakuwa kama ile historia ya Kaini na Abeli. Sasa ile historia isijirudia ya Kaini na Abeli. Tuishi kwa kumwamini Yesu Kristo na Mungu wetu. Yaani tutubu. Alafu tusipende kugombania gombania vitu vidogo vidogo. Sio mashamba tu, hata pikipiki, sahani, baskeli, nini, chochote kile. Alafu jirani yako muone kama rafiki yako au ndugu yako. Kitu kama hicho. Kijana mzuri, mwenye maendeleo, anafanya kazi zake, ameoa, ana mtoto na mtoto wake mwingine marehemu kama mlivyoona pale. Maisha yalikuwa yanaenda tu vizuri. Sema siku hiyo ni pepo lilimuingia yule aliyetenda kitendo hichi. Na si wenyewe tukasikitika sana, maana asubuhi nilikuwepo. Ni kauli tu ndogo tu. Mbona usalimii? Sana sana sana. So unajua chuga? Chuga ni mbaya sana. Yaani machaliwa chuga ni hatari. Yaani ukizingua mbaya. Sasa hili swala sisi tutalikomesha vipi? Makonda anaweza kweli?
Distance, don't touch me. Don't touch me. What are you say? What are you say? Tell me about that. Asante, pole na
Msiba wa Mathayo umekugusa kiasi gani?
menigusa ki mpaka karibu na moyo.
Alikuwa mtu gani?
Ako kalikuwa kachozi kangu, kadogo kangu, saa ingine na kakwara, tunaenda tunakakwara, tunaenda naye kwenye mariziki, mara namrusha, lakini tu bari.
Ulikuwa unamrusha?
Kweli kwa nasema uongo?
Ulikuwa unamrusha nini?
Sema ngohola.
Kohola nini?
Chapa.
Mara mwisho ulimrusha kwenye nini?
Kwenye kupeleka scraper huko Uswahilini.
Nini kifanyike kwa vijana kuacha matukio haya?
Nikwambie kitu, tuache tamaa ya kutakataka vitu kwa nguvu, na pia tuheshimu wakubwa zetu. Usimuone mwenzako kama zuzu anaenda tu hivi ukaona yeye ni fara. Amnaga fara. Fara ni farara ididi.
Bangi sio mbaya, wavutaji ndo wabaya. Ukiona kichwa yako endani nayo, acha. Eh? Kwa nini lazima uvute? So lazima. Ni sio kitu ambacho ulishalazimishwa na mtu uvute. Eh? Kwa nini lazima kuvuta? So lazima. Hey. Yaani hiyo sasa kusema kwamba bangi ndo ilisababisha, hapo mimi nakataa.
Nasemaje?
Eh? Yaani ni kitu ambacho kitakuwepo cha familia ambao wanajua wenyewe. Lakini sio useme ni bangi. Yeah.
Bangi gani?
So hamna aliyempima bangi. Hakuna aliyempima bangi. Eh? Mimi navuta. Eh? So utani, navuta kweli. Lakini mimi sijawahi kuvutaga bangi. Eh? Navutaga ganja. Eh? Ganja sio bangi.
Jamaa kwa vuta bangi. Wewe umeshawahi?
Utofauti wa ganja na bangi, eh? Ni vitu viwili tofauti. Bangi inafanya watu vijana wakuwa vichaa, lakini bangi inafanya vijana wakuwa wazima.